Fursa ya kuzungumza tena, niwatakie kila la heri madiwani wenzangu wa Mbeya mjini katika utumishi unaokuja mbele yetu. Tulipokuwa tukitafuta kura, tuliwaahidi wananchi mambo mengi, lakini pia tuliwaahidi utumishi, hata kama yale ambayo yako nje ya uwezo wetu ambayo tunapaswa kuyapeleka serikalini ili watusaidie kuyafanya, yale yaliyo ndani ya uwezo wetu kila diwani aone ni wajibu wake kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kuwasikiliza wananchi hoja zao. Wewe ni mwakilishi wa wananchi kwenye baraza hili. Sasa usije kila siku na mawazo yako wewe mwenyewe, uje na mawazo ya wananchi wako kule kwenye kata, uje na vipaumbele vya wananchi wako kule kwenye kata. Wewe unaweza kuwa na mawazo mazuri na ni kweli ni kiongozi wamekuchagua, uwatangulie mbele, lakini si kwamba wewe ni bora kuliko wao. Wanayo mawazo mazuri, wanafahamu vipaumbele gani wanavitaka katika maeneo yao. Ni muhimu sana kwa waheshimiwa madiwani kuwasikiliza wananchi wanataka nini, ili tukikaa huku kwenye baraza basi tuweze kushauriana, kwa sababu vipaumbele vitatoka kwenye kata, lakini pia kama halmashauri tutakuwa na vipaumbele. Ni muhimu sana Mheshimiwa diwani kuvifahamu vipaumbele vya watu wako. Tusije tukasema huku tunaenda kujenga shule ya sekondari, kumbe kule kwako kipaumbele ni kituo cha afya. Vifahamu vipaumbele vya watu wako. Tusije tukasema kata fulani tunapeleka barabara, kumbe barabara hizo kule zinapitika, lakini wana changamoto tofauti na hiyo. Ni muhimu sana kuwasikiliza wananchi wetu ili tuweze kutoa utumishi ule ambao tuliwaahidi. Sasa hilo halihitaji msaada kutoka sehemu nyingine, ni wewe diwani kujipanga na wananchi wako. Na mimi kama mwakilishi wenu kule bungeni, yale yatakayojadiliwa hapa kwenye halmashauri, vipaumbele vya halmashauri vinavyohitaji serikali kuu, na mimi nitavipeleka baada ya kuwasikiliza ninyi waheshimiwa madiwani mnaowakilisha wananchi ngazi ya kata. Katika salamu hizi zangu fupi, na mimi niseme kwa sababu nimetoa ushauri kwa waheshimiwa madiwani, lakini pia niseme wazi, mimi nitashirikiana nanyi kwa karibu sana. Nitajitahidi hadi niwezavyo kufanya yale ambayo niliwaahidi wananchi kwa kinywa changu kwamba nitayafanya, lakini hata yale ambayo Chama chetu cha Mapinduzi kimeahidi kupitia ilani yake, yale ambayo yako chini ya halmashauri, tutashirikiana pamoja kuhakikisha mkurugenzi wetu hapa tunampa ushirikiano ili yaweze kutekelezeka kirahisi kwenye maeneo yetu hapa Mbeya mjini. Lakini pia yale ambayo yako kwenye ilani ambayo hayako chini ya halmashauri, hayo tutayapeleka bungeni kwa kushirikiana na nyie, pia tukiweka vipaumbele. Hatuwezi tukafikiri kwamba ya kwetu yaliyoko katika miaka 5 yatafanyika mwaka mmoja, haiwezekani. Lakini lazima tuweke vipaumbele. Mwaka wa kwanza tunatakiwa kusisitiza yepi, mwaka wa pili tunasisitiza yepi, mwaka wa tatu na kuendelea. Na hayo yatawezekana, waheshimiwa madiwani, tukiweza kushirikiana kwa nia moja ya kuleta maendeleo Mbeya mjini. Ndugu mkurugenzi wetu, umenipa muda wa kusalia, nisichukue muda mrefu zaidi ya huo. Ninawatakia ndugu zangu madiwani kiapo chema, na kiapo hiki cha leo kikatuongoze vizuri katika utendaji kazi wetu kwa uaminifu tuliowaahidi wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.